Duniani kuna vitu ambavyo si rafiki kabisa kwa maisha ya mwanadamu. Yawezekana kuwa ni mazingira yanayomzunguka kama vile wanyama, ndege, miti na kadhalika. Hii leo nakuletea orodha ya wanawake hatari kabisa katika uso dunia. Mimi ni Ananias Edgar. Mwanamke wa kwanza kutajwa kuwa ni hatari kabisa duniani ni Mata Hari, alizaliwa mwaka 1876 na kufariki mwaka 1917. Jina lake halisi ni Margareta Gertrude MacLeod. Alikuwa mchezaji dansi katika mji wa Milan na Paris, na alitumia kazi yake kukwepa sheria za nchi yake, huku jina lake la stejini likiwa ni Mata Hari. Alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanaume mashuhuri kabisa nchini mwake. Mmoja wa wapenzi wake alimpeleka Ujerumani kumpatia fedha na taarifa kuhusu washirika wake. Wakati vita ya kwanza ya dunia ikiendelea, inadaiwa kuwa alipewa jukumu na Ujerumani la kuchunguza mienendo ya vikosi vilivyokuwa vikikabiliana nao. Hatua iliyomfanya kupata kazi ya ujasusi wakati wa vita ya kwanza kabisa ya dunia. Hapo hakumuua mtu yeyote, lakini inasemekana kazi yake ya ujasusi ilichangia kuuawa kwa wanajeshi 50,000 hivi. Ufaransa ilimshuku kwa kuhusika na mauaji hayo, na baadaye alikamatwa mjini Paris Februari mwaka 1917. Aliuawa na kikosi cha firing squads mwezi Oktoba mwaka huo huo. Tangu kuuawa kwake zaidi ya miaka 100 iliyopita, kumekuwa na mjadala iwapo alikuwa na hatia au la. Lakini ukweli ni kwamba amekuwa sura ya wanawake wanaotumia mapenzi kusaliti jamii kisiasa. Mwanamke wa pili ni Charlotte Corday, alizaliwa mwaka 1768 na kufariki dunia mwaka 1793. Kitu cha kushangaza kabisa kumuhusu mwanamke huyu ni kwamba alihusika moja kwa moja na mapinduzi ya Ufaransa, yani French Revolution. Lakini alikuwa na tabia ya kumleta karibu mwanaume alitaka kumwangamiza. Mwathiriwa wake Jean Paul Marat alikuwa kiungo mashuhuri kabisa katika kundi pinzani la Jacobin. Jacobins walikuwa wafuasi wa sera ya mageuzi ya siasa kali ambayo baadaye yaligeuka na kutibua mapigano makali yaliyosababisha mauaji ya watu 16,500. Corday alishtakiwa kwa mauaji ya Marat, japo wakati wa kujitetea alisema kuwa nimemuua ili kuyaokoa maisha ya maelfu ya watu. Hata hivyo, alihukumiwa kunyongwa kwa kosa la mauaji. Alifariki akiwa na umri wa miaka 24 tu. Mwanamke wa tatu ni Shi Jiangqiao. Alizaliwa mwaka 1906 na kufariki mwaka 1979. Alifahamika kama Shi Gulan, lakini wandani wake walimbatiza jina la Shi Jiangqiao, kumaanisha upanga unaoashiria ahadi yake ya kulipiza kisasi kifo cha baba yake aliyeuawa kwa kukatwa kichwa na kiongozi Sun Chuanfang mwaka 1925. Miaka 10 baada ya Sun Chuanfang kustaafu, Shi Jiangqiao alimvizia na kumuua kwa kumpiga risasi kichwani akiwa anaomba katika hekalu la Kibudha. Badala ya kutoroka eneo la tukio, Shi Jiangqiao aliamua kuwasimulia wapita njia kuhusu kitendo chake. Inadaiwa hatua hiyo ilikuwa ni njama ya kuvutia vyombo vya habari na kutafuta huruma ya watu. Alifikishwa mahakamani na kusamehewa mashtaka yake mwaka 1936 kwa sababu kosa lake lilionekana kama kitendo cha kuwaheshimu wazazi wake. Shi Jiangqiao alifariki mwaka 1976. Mwanamke wa nne ni Brigitte Mohnhaupt. Alizaliwa mwaka 1949. Alifahamika kama mwanamke katili zaidi nchini Ujerumani. Alikuwa mwanachama kitengo mashuhuri cha jeshi la Red Army. Brigitte Mohnhaupt alihusishwa na mtandao wa ugaidi uliofahamika kama Autumn German mwaka 1977. Wanamgambo wa kundi hilo walisumbua utawala wa Ujerumani kwa kutekeleza visa vya utekaji nyara, mauaji na mashambulizi ya mara kwa mara ya miaka 1970. Mohnhaupt alikamatwa mwaka 1982 na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani pamoja na kifungo kingine cha miaka 15 kwa kuhusika moja kwa moja na mauaji ya watu 9, ikiwemo moja ambapo alionekana akimpatia muasiriwa shada la maua kabla kumpiga risasi na kumuua. Licha ya kutojutia makosa yake, Mohnhaupt aliachiliwa huru mwaka 2007 katika hatua iliyozua mjadala mkali kote nchini Ujerumani. Mohnhaupt yuko hai mpaka leo. Na wa mwisho ni Agent Penelope. Alikuwa ajenti wa wapelelezi wa Israel, Mossad. Alifahamika kwa jina la Penelope.
Alihusishwa na jaribio la mauaji dhidi ya Ali Hassan Salameh, kiongozi wa kundi la Black September nchini Palestina, ambapo liliwateka nyara na kuwaua wanariadha 11 wa Israel wakati wa mchezo wa Olympic wa Munich mwaka 1972. Katika hatua ya kujibu mauaji hayo, waziri mkuu wa Israel wakati huo Golda Meir aliidhinisha Operation Ira de Dios, ambapo mawakala wa Mossad waliwatesa wanachama Black September waliohusika na mauaji ya wanariadha hao. Kufuatia majaribio matano ya mauaji dhidi yake yaliyotibuka, Salameh hatimaye alifariki akiwa pamoja na walinzi wake wanne na wapita njia wawili baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari lake kulipuka nje nyumba yake mjini Beirut mwaka 1979. Inadaiwa Agent Penelope ndiye aliyelipua bomu hilo. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na kudhaminiwa na Jumbo Camera House. Wanakuambia katika kipindi hiki kuna punguzo la hadi 50% ya bidhaa za video, picha na audio productions. Wanapatikana posta mpya ya jengo la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, au kwa mawasiliano zaidi wapigie simu kwa namba 0766 88 81 99. Lakini pia huwezi kuwa mama bora wa familia yako kama hutatumia Emina All Purpose Cleaner. Ni sabuni ya maji yenye kusafisha na kung'arisha vifaa vya nyumbani kwako. Tone kidogo tu hukupatia povu zito sana. Tumia Emina All Purpose Cleaner hii leo kwa matokeo mazuri ya usafi, mama yangu. Oh, usiseme sikukwambia. Wapigie kwa namba hizi 0713 98 55 62 au 0745 21 52 53. Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.